Kweli ni michezo muhimu sana. Tunajua tutaanza Ijumaa na Simba, tunatakia kila la heri. Ni standard ya Simba, yaani kiwango cha ASEC ni kiwango cha Simba, na imani hawajapishana, wanatoshana, lakini pia tunajua mtu ambaye alikuwa hatari pale ameshaondoka, maana Karamoko ambaye alikuwa anaongoza. Kwa hiyo uweze kusema sasa ndo atakuwa laini, hapana, lakini walau kuna baadhi ya uhatari umepungua. Lakini pia si ASEC si kiwango hivyo kama ambavyo tunataka tuwaaminishe watu. Ni daraja la Simba, yani Simba lile ni daraja lake, yoyote anaweza kumfunga mwingine, lakini kwa sisi kama Watanzania tunatamani tuone Simba inashinda na kusonga mbele kwenye hatua ya robo finali. Kwa Yanga, kwa namna ambavyo nimecheki mechi ya kiporo ile ya Belouizdad na Ahly, Yanga wana kazi kubwa ya kufanya. Wana kazi kubwa ya kufanya. Unajua kuwadhibiti wale Ahly kwa namna ambavyo unajua Ahly ndo alikuwa anaomba mechi iishe ile. Kwa sisi tulioangalia. Sasa ukiona mahali Ahly wanaomba game iishe, huwezi kusema Yanga wana mechi ndogo. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana, lakini no way out. Tunataka kwenda robo finali, ile ndo pepo yako. Unataka kwenda peponi, kufa ni lazima. Hauwezi kwenda na mwili huu ambao tuko nao, wote tutakufa na kwenda peponi, lakini hakuna namna. Yanga inabidi wapambane kwa kadri wanavyoweza, alafu mechi ya mwisho itaamua nani afanye nini. Lakini ili Yanga songe mbele, itakuwa apate goli zaidi ya moja. Yani kimahesabu hata kama watakuja kutai yale magoli matatu kule wanagharimu, angalau wapate matatu, ikiwezekana manne.
Ikiwezekana manne.
Ili mkitai, sababu si anaangalia nani mwenye magoli mengi, wewe unakuwa na magoli mengi, alafu yeye alifunga tatu, wewe ulifunga nne.
Hivi kitaalam Simba kuto kucheza mchezo na Mtibwa na kuiwahi safari ya Abidjan, wapo watu na mitazamo tofauti. Wapo naamini Simba ingecheza ingeongezea match fitness kwa baadhi ya wachezaji ambao walikuwa na muda mrefu kaa nje, lakini wapo naamini pia ni hesabu nzuri Simba kuepuka aina nyingine ya majeraha katika makundi. Wewe ni mtaalamu na utangaza boli kila siku. Simba kutokucheza mchezo ule kuna faida na hasara yote?
Kwangu mimi kutokucheza ule mchezo sijaangalia swala la injury wala la match fitness. Sikuangalia hilo jambo. Hapa tuko Afrika.
Hapa hapa sasa.
Tuko Afrika. Yaani wakati unazungumza soka la Afrika, lazima ujue uko Afrika. Yaani usijiondoe nje ya Afrika ukajiona uko Ulaya. Sisi kama Afrika tuna matatizo yetu na tuna utamaduni wetu na tuna mambo yetu. Ukiacha mambo na utamaduni, tuzungumzie matatizo ya Afrika. Moja ya matatizo ya Afrika ni usafiri wa anga. Yaani hakuna, sisi hapa tuna international airport kwa maana ya Dar es Salaam hapa.
Kiongozi, unaojiwa, tunaomba saizi muda umeshaisha.
Lakini hakuna flight ya moja kwa moja Dar es Salaam to Abidjan.
Ah, dakika moja maana tumewaacheni muda mrefu.
Sawa? Hakuna sehemu ya kubypass.
Hapo sisi tunamuomba wewe kiongozi toe nani.
Yaani lazima utoke hapa uende nchi nyingine, ukitoka nchi nyingine ndio uende kule. Kwa kuna process, mtu anafika amechoka sana. Kwa hiyo huwezi kucheza Morogoro Jumapili, ukasafiri Jumatatu masaa 4 da Morogoro, ukafika hapa uondoke na ndege, utoke na ndege hapa sijui unaenda kubadilishia wapi, labda Ethiopia au Dubai, utoke hapo uende Abidjan.
Kiongozi.
Wachezaji wanachoka. Kwa hiyo mimi niliona katika engo hiyo kwamba kutokana na usafiri wa Afrika ulivyo, wanalazimika kuondoka mapema ili kwenda kurecover kule waweze kucheza hiyo mechi. Kwa hiyo si swala la kuogopa, si swala la recovery na nini, hicho ndo ambacho nimekiona.
Asante sana.
Shukrani.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.